Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Watu wa Comoro na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais ambaye pia ni Katibu Mkuu wa chama tawala, Mheshimiwa Yousouf Mohamed Ali ameipongeza serikali ya Tanzania kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya kiasi cha hospitali zake kubwa kama Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Taasisi ya Mifupa ya Moi na Taasisi ya Saratani ya Ocean Road kiasi cha kuwa kimbilio kwa mataifa mengi barani Afrika, na akaiomba serikali ya Tanzania kupeleka wataalamu na mabingwa bobezi nchini humo ili kutoa mafunzo kwa madaktari wao na kutoa matibabu ya kibingwa kwa wananchi wake.
Hiyo ndiyo tsongesa habo ekahaja muisa ila sai yona ze ndongowo za chirurgical kama ngondaro bese iyo appareil cardiologue mtego yashinde yakani grafi, yashinde yakani appareil ya prostate.
Tunajua kwamba matibabu ambayo Wakomoro wanafuata Tanzania ni matibabu matatu muhimu, nayo ni matibabu ya moyo, upasuaji kwa njia ya tundu dogo na matibabu ya saratani. Kwa hivyo tunahitaji kwa haraka madaktari bingwa waje nchini mwetu, waone ni nini wanaweza kufanya, na ninawahakikishia kwamba hatuhitaji wataalamu kutoka sehemu nyingine yoyote zaidi ya wataalamu kutoka Tanzania.
Hizo ndeze maladi muhimu ikokana wakomori wakuzibalia huja hunu Tanzania.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Afya Bwana Ismail Rumatila akimwakilisha waziri wa afya amesema kuwa ni muhimu kwa nchi hizi mbili kudumisha mahusiano yaliyopo. Amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imejizatiti kuendelea kutekeleza makubaliano ya mashirikiano yaliyosainiwa kimkataba kati ya nchi hizi mbili.
Shukrani zetu za dhati kwako na kupitia kwa serikali ya Comoro kwa uhusiano madhubuti na wa kudumu tunaoshirikiana katika maeneo mbalimbali. Nina imani kuwa ziara yako hii itaongeza nguvu katika ushirikiano wetu na kusaidia kupanga mikakati ya upanuzi wa huduma za afya ili kusaidia usimamizi wa hospitali ya rufaa nchini Comoro. Ninathibitisha tena dhamira yetu ya kushirikiana na serikali ya Comoro katika sekta ya afya ili kuhakikisha huduma za afya bora kwa wananchi wa nchi zetu mbili.
JKCI, MNH, Moi na Taasisi ya Saratani ya Ocean Road kwa pamoja zimeridhia kwenda nchini Comoro na kwamba wameshajipanga kupeleka wataalamu wao na madaktari bingwa nchini humo. Dr. Peter Kisenge ni mkurugenzi mtendaji wa JKCI na hapa anasema hospitali hizo zote zimejipanga kwenda nchini humo hivi karibuni, huku kiongozi wa idara ya mipango na maendeleo ya biashara ya MNH Bi Jennifer Rutale amesema wamejipanga kutumia ubora wa huduma zao kuihudumia nchi hiyo kwa viwango vya kimataifa.
Sisi kama Jakaya Kikwete na Hospitali ya Taifa Muhimbili na Moi tumeshapanga mikakati ya kuja na tunaongea na ubalozi wa Comoro nchini Tanzania pale ili tuje tarehe 25 kuwapima wananchi wa Comoro, na tutakao kutana na matatizo tunaweza tukawaeleza wakaja kuhudumiwa huku, lakini vile vile nia yetu ni kuwafundisha madaktari wa Comoro.
Tuna super specialist emergency care and critical care services. Pia tunafanya surgeries kisasa zaidi kwa kutumia high tech equipment. Tuna pediatric surgeries, tuna neurosurgeries na plastic surgery. Tuna huduma ya bone marrow transplant na hemophilia. Haya ni magonjwa ya damu ambapo wa bone marrow ni hospitali pekee ambayo inatoa huduma hii kwa Tanzania. Pia tunahudumia wagonjwa walioungua moto, wagonjwa wa kansa na tunatoa palliative care.
Ili kuonyesha ni jinsi gani hospitali hizi zilivyojipanga, mwakilishi wa taasisi ya mifupa na ubongo Moi akawasilisha wasilisho lake kwa lugha ya Kifaransa moja kwa moja.
L'orthopédie et la traumatologie, on fait la chirurgie corrective des déformations des membres, on fait la prise en charge des fractures, la reconstruction de l'acétabulum et du bassin, l'arthroplastie de la hanche et du genou. Cet service a commencé en l'année 2005.
Wakati huo huo, makamu mwenyekiti wa kamati ya taifa ya Medical Tourism Bwana Abdul Malik Molel akimwakilisha mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Mohamed Janabi amesema katika miaka hii mitatu JKCI imeshafanya huduma za kitabibu kupitia kambi katika nchi kadha wa kadha barani Afrika, na hivyo timu ya wataalamu hospitali za MNH, JKCI, Moi na taasisi ya saratani ya Ocean Road itawasili Comoro mapema iwezekanavyo.
Sisi kama Medical Tourism pamoja na hizi hospitali kwa maana ya JKCI, Muhimbili, Moi, tumekwisha pokea barua na maelekezo kutoka Wizara ya Afya Tanzania kwamba wamepokea barua Kutoka katika serikali ya Komoro. Pia Mheshimiwa Waziri, tumekwisha jipanga sisi kuja Komoro kama alivyoomba, na kabla ya wiki ya kuisha wiki ya kwanza ya mwezi wa 12 timu maalum itakuwa imekwisha fika Komoro. Sisi kama Medical Tourism tunamshukuru kwa hospitali ya vitanda 100 ya kuanzia. Tuko tayari JKCI, Moi, Muhimbili, Cancer Institute, Ocean Road na other hospital za private. Tukifika kwenye kamati tukaangalia, tukijiridhisha na facility na taratibu zingine ambazo tutakubaliana utaratibu wa kuleta madaktari kwa kushirikiana na serikali ya Komoro ili tuweze kusaidia kutibu wagonjwa walioko kule, lakini vile vile kuwajengea uwezo madaktari wenu.
Ziara hii ya Waziri wa Ulinzi wa Komoro nchini Tanzania, Mheshimiwa Yousouf Mohamed Ali, ni muhimu sana katika kuimarisha mahusiano na mashirikiano ya nchi hizi mbili katika nyanja za kiuchumi, afya na zaidi sana katika kuboresha ukuaji wa sekta ya utalii tiba.
Informative TV, we believe in knowledge.